Utulie mahali ulipokuwa, utulie kabisa pamoja na Mungu. Kifo ni kichungu, matatizo ni mengi tutakayoyapitia, lakini tukikaa kwake Yesu kuna pumziko. Familia mlioachwa, tunaomba Mungu awatie nguvu sana, ili tunapoendelea na safari hii tujue kwamba kimbilio ni nani? Ni kwa Yesu. Kwa yule atakayemwamini mapumziko yapo. Kitabu chetu cha Ayubu 14 fungu lake la kwanza. Ayubu anasema ya kwamba siku za kuishi kwa mwanadamu ni siku chache sana, lakini zina taabu nyingi za ajabu. Changamoto ni nyingi kwa wazazi, kwa watoto na kwa kila familia. Changamoto ni nyingi za ajabu ambazo zimefanya hata wazazi walali usingizi. Naomba usome hicho kitabu kwa sababu niko karibu na kukamilisha.
Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
Inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
siku zake za kuishi si nyingi,
kuishi kwa hao watu siku zao si nyingi. Biblia inataja haya.
naye hujaa taabu.
Kumbe hizo siku zote ni za taabu, fitina, kugombana, chuki, urogi, mambo mengine ya ajabu.
Yeye huchanua kama vile ua,
Yeye huchanua kama jinsi maua yanayochanua, lakini mwisho hukatwa.
kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli,
Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
wala hakai kamwe.
Wapendwa, katika mkutano huu yawezekana tumo ndani ya mkutano, lakini hata kanisa tunaenda kidogo kidogo, ama ndani ya mkutano yawezekana hata kanisani wengine hatuikanyaga. Na unapotembea katika sehemu nyingi, vyama vya ushirika ni vingi, vyama vya mambo mbalimbali ni vingi, lakini sasa unapokosa ushirika, hata Biblia inasema kwamba tusiache kukutanika kama jinsi ilivyo desturi ya wengine, maana tunapofanya hivyo basi tunashauriana na kuonyana ili tunapomsubiri kurudi kwa Kristo mara ya pili. Katika Waibrania 10:25 inasema mambo hayo. So ndugu zangu, yawezekana hauna ushirika, yawezekana hauna hata baroki mbano ushirika noborongo kwa hena. Hata katika redio Tukotane, wale mliosikia juzi, hata mbala bakure kuchiredio baragamba iga imiti kirendere soko soko imiti noborongo kwa hena. Bona abantu bakabona mujadala iga kusi na abantu bane mendogera. Nafikiri mlisikia katika mjadala. So maoni yakatolewa mengi mengi tu. Lakini ndugu zangu, imiti bio mayange na bantu. Noborongo. Ati binyunyi mbi na bantu. Hati chinyamu nchi na bantu. Bantu ababebe. Lakini hawa ni wale walioumbwa na nani? Na Mungu. Ndugu zangu, tutoroke. Hati chingiti cha rendere tabo makerero. Chingiti. Ngukure chino paka pokya. Ndeto kurara haturari. Haya mafisi mama, tunasema kwamba yameleta shida katika eneo hili. Mafisi yanalia hadi asubuhi. Kuna zingine zinauawa, unapata kwamba zina urembo urembo ambao zimewekewa. Zina urembo urembo jamani. Baki bichengiche. Bichengiche. Ingiti tia ni bichengiche. Usio borongo bamwe. Sasa bichengiche bila ni wango tori ngitiera. Tomonto. Ni nini nacho kusema wapendwa? Tutoroke katika dunia ambayo imechakaa, dunia ambayo haina mwelekeo. Tutoroke ulimwengu, tumrudie Mungu, kwa sababu aliyetuumba anadai kutoka kwetu, anadai. Kuna jambo analodai kutoka kwetu ya kwamba tumrudie yeye. Familia hii Na wale ambao tumekuja kuomboleza pamoja na wao, ni ombi langu mchana wa leo ya kwamba yawezekana tuko sehemu ambapo tumepotelea, lakini mbingu inashuhudia, inasema kwamba tujitenge na uovu. Ndio dhambi ipo, lakini ndugu zangu, tujitenge na uovu. Miongoni mwetu huenda kuna mtu anasema kwamba mimi katika ulimwengu ninayoishi maneno yamehubiriwa sana, mambo yamehubiriwa sana ndani ya Biblia, lakini ukweli sijakubali kuungana na kanisa lolote. Makanisa yametokea mengi, yapo mengi mengi ambayo yanatuzunguka. Je, ndugu zangu, hakuna lolote ambalo umelichagua? Ninaomba kama upo ndani ya mkutano, najua hutainua mkono, najua hutainua ama utainua. Kama upo ndani ya mkutano unasema kwamba mimi kweli katika mkutano huu hakuna kanisa ninalo, lakini kwa sababu ya mbingu ninaomba mbingu inishuhudie, mnapoomba nami mnikumbuke. Yupo ndani ya mkutano? Je, yupo? Asante. Hakuna. Je, ndani ya mkutano yupo mchawi ambaye yupo mchawi ndani ya mkutano? Je, yupo mchawi ndani ya mkutano? Haleluya. Je, yupo mwizi ndani ya mkutano? Wapo wezi ndani ya mkutano? Naomba tutakapokuwa tunaomba, ujiombee kimoyomoyo, useme hakika Bwana, ninaomba unirudi, maana wewe ndiye Mungu unayerudi wengi. Tunapomalizia Yohana 14 fungu la 3. Yohana 14 fungu la 3. Yohana 14 fungu la 3 inasema,
Inasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
naomba anzie moja.
msifadhaike mioyoni mwenu,
Tusifa, Biblia inasema kwamba tonge kubaba yela katikati yetu, tongo baba yela kuikulia.
mnamwamini Mungu,
Je, kama tunamwamini Mungu, tumwamini na yeye.
niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu
Ndani ya Mungu ama katika familia ya Mungu makao yapo mengi ya ajabu.
mna makao mengi, kama sivyo ningawaambia,
Kama sivyo, huyu Yesu angekuwa ametuambia.
maana naenda kuandalia mahali.
Yesu anaenda kutuandalia sehemu.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Atakapoenda na kutuandalia sehemu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
atarudi huyu Yesu atatukaribisha kwake nyumbani,
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
ili Yesu mara alipo nasi tuwepo pamoja naye.
Mstari wa 4, nami niendako mwaijua njia.
Asante. Tunapoenda pia njia tunaielewa. Ni nini ninachosema mchana wa leo? Ndugu zangu, ahadi ya Mungu, ahadi ya Yesu ni ya umilele, ya kwamba ameenda kutuandalia sehemu. Tutahangaika, tutateseka, tutapata majuto mengi, lakini kuna sehemu tumeahidiwa ya kwamba ameenda kutuandalia. Kuna sehemu ameenda kutuandalia. Mama Milika, familia yenu, jamii ya Marioba Gisiri, kuna sehemu ambayo mbingu imeenda kuandaa kwa ajili yetu. Kuna sehemu waliomwamini Kristo ameenda kutuandalia, maana tutaishi naye milele. Biblia inasema hayo. Ni wangapi pamoja nawe mchana wa leo wanasema hakika kweli mbingu ina ushuhuda wa ukweli ya kwamba kuna sehemu na makao maalum ambayo tumeenda kuandaliwa? Ni wangapi pamoja nami wanaungana nami katika wito wa Yohana? Asante. Asante wapendwa. So nitamwalika mchungaji ili tunapotamatisha atupatie ombi la mwisho. Mchungaji Muhiri, tafadhali patia ombi.